TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Nipitie mkutano huu kuwaambia vyama vikuu vya ushirika, TCJE, Tume ya Ushirika na Bodi ya Tumbaku. Serikali imeshatupatia fedha shilingi bilioni 13 ili tuwape ruzuku wakulima wa tumbaku kwenye msimu huu ulioisha, iwe ni sehemu ya kukava gharama zao za uzalishaji. Nachokiomba, hatutotoa hizi fedha, na bahati nzuri wananifahamu watu wa ushirika. Nitataka jina la mkulima, namba yake ya kuuzia kwenye chama cha msingi, jina la AMCOS yake, idadi ya mifuko ya mbolea aliyonunua na benki ya akaunti yake, ili fedha alipwe mkulima moja kwa moja. Kwa hiyo hili nataka bodi ya tumbaku mbele yako mkuu, wakae na tume ya ushirika na TCJE watuweze kutuletea huo mkeka. Hizo fedha hazitotoka mpaka niupokee huo mkeka ili wakulima waweze kupata. Lakini mbali na hilo, Mheshimiwa Rais vile vile kaidhinisha bilioni 13.3 ili kusaidia kupunguza gharama za pembejeo kwenye msimu wa kilimo unaokuja wa wakulima wa tumbaku. Na ili tusiwe na matatizo katika kuombana tena mataarifa, safari hii mbolea yote ya tumbaku imeagizwa na serikali kupitia TFC. Kwa hiyo TFC wameshaagiza na mbolea ya mabedi ipo ambayo tutaanza kuisambaza kabla ya mwezi wa 8, lakini na ruzuku hii tutaipitishia TFC kwa sababu ndio analeta mbolea yote, halafu mkulima atapelekewa bei ambayo tayari ina ruzuku. Tutaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye mazao yote mpaka mwaka 2025/26. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mwaka huu kwenye bajeti tuliyopitishiwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, fedha za ruzuku kwa mazao mengine ya mahindi, mpunga, alizeti iko pale pale, ruzuku itaendelea pale pale. Tutaendelea kutoa ruzuku ya urea, DAP, kani, SA kama kawaida tulivyofanya. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ruzuku ya korosho, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais ameidhinisha export levy ambayo 50% ilikuwa inaenda kwenye mfuko mkuu wa hazina. Sasa 100% itaenda kwenye korosho, na tumepitisha kwenye sheria mwaka huu ya Finance Bill, inaanza kutekelezwa msimu huu, na kuanzia kwa kipindi cha miaka 5 fedha hii ya wakulima itakuwa ring-fenced, inaenda moja kwa moja kwenye korosho ili wakulima wa korosho waendelee kupata ruzuku bila matatizo. Ruzuku ya pamba ya mbegu na viuatilifu itaendelea kama kawaida mpaka mwaka 2025/26.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.